Jumatano na Ijumaa. Unasemaje? Umuhimu wa Roho Mtakatifu na nguvu. Alafu mwambie rafiki yako, mwambie hivi, mchungaji anapenda wanaoandika. Mbona umwambii? Alafu mwambie kama huna Biblia, uza simu, nunua Biblia. Sema tena amen. Sema tena amina. Umuhimu wa Roho Mtakatifu na nguvu za kwake. Waliokuwepo Jumatano na Ijumaa hapa wanaelewa sana. Sema tena amen. Kuna umuhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila kitu huwa kuna hatua. Hakuna mtu alizaliwa na kukua mara moja, ni jini tu. Basi ni kweli? Yaani leo kesho natembea. Huyo jini huyo. Basi ndio. Huwa kuna hatua. Hatua. Na ukubali kutembea kwenye hatua. Ndio maana kuna umuhimu wa Roho Mtakatifu halafu na nguvu zake. Nilisema unaweza kuwa na Roho Mtakatifu usiwe na nguvu. Huna nguvu. Jaribu dogo linakuangusha. Jaribu hilo hilo mwenzako amelishinda, wewe umeshindwa. Hilo hilo. Ushakuona mtu anakusimulia jaribu lake analopitia, unasema una moyo, una roho ngumu wewe. Unaona? Sasa leo nataka tuende sehemu ya tatu inayozungumza kwa habari ya faida za kunena kwa lugha. Faida ya kunena kwa lugha. Ni wangapi uko hapa unanena kwa lugha? Nyosha mkono, punga namna hii. Unanena kwa lugha. Punga namna hii. Unanena kwa lugha. Wachache sana. Sasa wachache mno. Leo hii Roho wa Bwana aachiliwe kwako. Sema tena amen. Sema tena amen. Nakumbuka waliokuwepo juma ngapi tulisema lazima uwe umeokoka, unampenda Yesu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Roho Mtakatifu haendi kwa mtu ambaye hajaokoka. Hujafanyika mtoto, hujahamishwa. Roho ya Mungu inakaa mahali palipotubu. Sema tena amen. Sema tena amen. Leo nataka nijikite kwenye faida za kunena kwa lugha. Hivi pastor, mbona watu wananena kwa lugha? Halafu unasikia mtu anaponena kwa lugha, unatamani aendelee. Mbona unasikia ramo shekete rabosa, unatamani aendelee. Au anaponena kwa lugha, unasikia kama wewe kule, unasikia kama nguvu fulani hivi anaponena kwa lugha. Ni kwa sababu na wewe unayo, lakini bado haijafanyaje? Haijatibuliwa. Leo hii itatibuliwa kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Sema tena amina. Leo itatibuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kunena kwa lugha, faida. Kuna faida gani ya kunena kwa lugha? Lakini kabla sijasema faida, ili mtu anene kwa lugha lazima awe na Roho Mtakatifu ndio anene kwa lugha. Sema tena amina. Sema tena amina. Ukiona mtu ananena kwa lugha na hana Roho Mtakatifu, hiyo sio lugha ya Mungu. Ndio maana kuna lugha ingiza raba shaka raba shaka raba shaka raba. Basi ndio. Na mwingine anaweza kaandika maneno raba shakalaba. Anayeigiza hanaga mwendelezo, ataishia njiani au atarudia kile kile. Lakini ambaye yuko full, sawa, anaweza kaigiza kaishia njiani. Na kuna mtu mwingine alipojazwa mara moja tu alishia hapo, maneno mawili tu. Mwingine alishia baba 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 baba.
Haigizi ila anako hapo hapo. Leo tutakuongeza kwa jina la Yesu. Utatoka baba baba, utaenda mama mama, bebe bebe bebe, bubu bubu bubu. Sema amen. Sema tena amina. Ni kama vile vinachekesha, lakini laiti ungejua faida yake, ungetafuta hii kitu. Sema tena amen. Sema tena amina. Faida ya kunena kwa lugha. Mimi kuna mahali imenitoa hii kunena kwa lugha, imenisaidia sana mahali kwenye mapambano. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sana unielewe sana, itakusaidia. Sema tena amen. Lakini pia zamani tukiwa wapi huko vijijini, ilikuwa tukiabudu watu wanaanza sana sana ilikuwa ni wanawake, unakuta washaanza ra pa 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 pa. Sasa mpaka wengine tunakimbia. Ni nini hii? Kumbe tulikuwa hatuna elimu na hayo mambo. Sema tena amen. Sema tena amina. Lakini huyu Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako, kwenye wokovu. Yuko vile vile amekomaa, haanguki mwanangu, yuko na Yesu, hamwachi Yesu, amejijenga mtu huyo. Yaani kama ni kufanikiwa kwenye nguvu za giza, kafara zote anafanya. Huyu jamaa amejijenga nafsi yake. Unaponena kwa lugha unajijenga, unakuwa na misuli. Shetani akija unainama, anapita vyo, unasimama tena. Yaani huanguki ndugu. Huanguki. Ni kama zile fito, upepo ukivuma, zinainama tu, upepo unapita, zinainuka tena. Nasema hapa anguki mtu. Huyu jamaa amejijenga kwa kunena kwa lugha, ameimarishwa. Unaponena kwa lugha unajijenga mwenyewe, unajisimamisha imara mwenyewe. Hautaitwa ile majina una wokovu wa kifafa. Leo umeanguka, kesho umesimama. Alafu unafarijiwa na ile neno nasema, niangukapo nitasimama. Wewe kila siku unaanguka utasimama tena. Jijenge ndugu. Sema tena amen. Anasemaje hilo andiko ndugu?
Neno la Bwana linasema, siandiki hayo ili kuwastaajabisha, bali kuwaonya
Bali umesoma wapi kaka? Anenaye kwa lugha
kwa lugha hujijenga nafsi yake,
hujijenga nafsi yake,
bali ahutubuye
bali ahutubuye
hulijenga kanisa.
hulijenga kanisa. Hebu nisikilize. Anenaye kwa lugha anajijenga. Kerabasitamaya. Anajijenga mwenyewe. Lakini anayehutubu, anayefundisha, hivi hapa nafundisha na kujenga wewe. Sema tena amen. Kuhutubu ni kufundisha, maanake na kujenga. Maana unanisikia hapa. Roho Mtakatifu analeta vitu kwako. Anasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Maanake anakuwa imara, anakuwa strong, anakuwa na nguvu. Sema tena amen. Sema tena amina kwa Bwana. Unaponena kwa lugha unajijenga. Na ndio maana nikasema kunena kwa lugha hiyo ni ahadi yako. Roho Mtakatifu ni ahadi yako. Sema tena amen. Maana hicho ni kipawa. Roho Mtakatifu ni ahadi yako kwa kila mtu, kila mwaminio. Ila anaenda kwa yule aliye na utayari, yule anayemhitaji, yule mwenye kiu. Una kiu kiasi gani atakuja. Tulijifunza katikati hapo. Lakini anasema anenaye kwa lugha anajijenga. Anaongeza misuli. Nenda kaulize wale wanaopiga gym mwanangu. Vyuma. Anajenga misuli, anajiimarisha, anakuwa na nguvu. Vile vile unaponena kwa lugha unajiimarisha, Unajijenga, unakuwa imara. Yaani hata atokee mtu gani hapo, mwache Yesu.
Hata atokee nani mwenye roho ya aina gani, umwachi Yesu. Anamwambia Peter, nasonga mbele. Paulo anasema huyu kaka mgumu, huyu mgumu, yuko strong, yuko imara. Sema tena amen. Kaka hutegeki, ategeke nani? Misuli iko vizuri hapa ndani. Sema tena amen. Hukamatiki yani. Ni kwa sababu mtu huyu amejijenga. Nyosha mkono, sema Bwana Yesu, nipe neema hii. Ni faida gani mtu anapata faida gani huyu mtu? Nasikia tu rapo sheke ripra kusa pelanea nanuza handela kasuka paradi doziva kando ya prokusi ya kalapaya. Anapata faida gani mtu huyu? Au anaongea tu. Halafu maneno yenyewe yanakuja yenyewe, hata upange uongee. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu anaachilia lugha kwako. Na ndio maana ukiwa na kiu naye anakuja. Yaani kwa taarifa yako, Roho Mtakatifu ana kiu na wewe, anakutamani sana wewe kuliko wewe unavyomtamani. Ana kiu na wewe sana sana. Anasema huyu mtu huyu jamani, nikimpata huyu, nikimpata huyu. Anakutamani Roho wa Bwana. Unaponena kwa lugha, lugha inakupa uponyaji na uzima. Inakupa uponyaji na uzima. Nisomee Warumi 8:11. Hiyo lugha inakupa uponyaji na uzima unaponena kwa lugha. Anasemaje hiyo Warumi?
Neno la Bwana linasema, lakini mkiwa roho yake yeye
Lakini mkiwa, lakini ikiwa roho yake yeye
aliyemfufua Yesu
aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu.
katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu
Anasema ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya.
kufa.
Unaona sasa hiyo lugha, mwenyewe lugha ni Roho Mtakatifu. Maana anakaa ndani yako. Ataihuisha. Faida yake atahuisha mwili wako ulio katika hali ya kufa. Ni kitu gani kinataka kufa kwenye mwili wako? Maana hiyo ni kwa habari ya ugonjwa. Atahuisha, atarejesha uhai, atafufua hicho kitu ambacho kinataka kufa. Nyosha mkono, sema Bwana Yesu, chochote ambacho kinataka kufa leo kinahuishwa, leo kinatiwa nguvu tena katika jina la Yesu. Leo kinatiwa nguvu katika jina la Yesu. Kunena kwa lugha kuna kuweka katika kusudi la hiyo Warumi 8:26. Warumi 8:26. Nisikilize kabla hujasoma. Kunena kwa lugha kuna kuweka katika kusudi. Kuna kitu kinaitwa kusudi. Je, una maombi yako? Kusudi la Mungu ni lipi katika maombi hayo unayoomba? Na maombi yana mpangilio wa kuomba. Hebu soma hilo, anasemaje? Hebu sikia vizuri.
Neno la Bwana linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia
Hii itakusaidia sana. Anasemaje? Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui
udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
kuomba jinsi itu. Sema tena amen.
Amen.
Jamani, ili andiko kweli, hebu rudia tena andiko. Hebu sikia vizuri.
Neno la Bwana linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
Anasemaje? Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini huyo Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka.
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Yeyote aliyeokoka, hata wewe uliyeokoka, hata mimi niliyeokoka, nina udhaifu katika kuomba. Yaani maanake hata kama kuna mtu anaweza kupangilia maneno wakati wa kuomba, kuna watu wanajua kuomba nyinyi, ukiwasikiliza mpaka unatamani, unasema jamani, huyu anajua kuomba huyu. Anaweza kapangilia maneno. El Shaddai, uliangusha ngome, ulipasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita, wakavuka ng'ambo, wakakutukuza. Ni nani kama wewe? Mtu kama ukiwa unamsikiliza unasema, jamani, huyu anajua kuomba huyu. Lakini pamoja na kupangilia maneno ya kuomba, bado ana udhaifu katika kuomba. Sema tena amen. Jamani, hujamsikia mtu anaomba mpaka unasikia jamani, jamani huyu jamani. Yaani mpaka angalia kama mnaomba wote, mnaomba, alafu ukimsikia unaacha kwanza, unamsikia yeye. Maliza kwanza. Yaani mpaka unamsaidia unasema Mungu mjibu kwanza, maliza, alafu na mimi nitaendelea. Maana simfikie hata kidogo. Anapopangilia maneno vizuri. Lakini pamoja na huyu mtu kupangilia maneno vizuri katika kuomba, kumpa Mungu sifa na utukufu ya kwamba umeketi mahali pa juu sana, mahali palipoinuka, wale wazee 24 wakiungana pamoja nao na wale wenye uhai wanne wakizitupa taji zao kwenye kiti cha enzi, lakini bado ana udhaifu katika nini? Katika kuomba. Sema tena amen. Huyo mtu ana udhaifu. Ndio maana sema Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Ndio maana Roho wa Bwana akaja anasema, yawafaa ninyi mimi niondoke, nikiondoka nitamleta kwenu, naye atawafundisha awatie katika kweli yote. Ndio maana Roho wa Bwana yupo ili akufundishe mahali ambapo huoni majibu, akuonyeshe majibu. Ninatangaza asubuhi ya leo, ile neema ya kuona majibu iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa Bwana glory. Sema tena amen. Unaona, una udhaifu katika kuomba, huombi sawa sawa. Ndio maana unaweza ukaingia kwenye maombi ukaomba, Mungu, nataka naomba unipe mume. Eti upate mume, alafu unamwambia mwenye gari aina ya Prado. Ni maombi, si ndio? Sema amina. Aina ya Prado. Tena ukifumba macho unaiona nyeupe ile pale. Nyeupe. Alafu mwenye ana nyumba. Maombi haya. Jamani, yapo hayapo? Sawa. Halafu unasema dada, nafunga siku 3 kwa ajili ya hili jambo. Akiingia kwenye maombi, angalia maombi anayoomba, kama ameokoka na anampenda Yesu na amejazwa Roho wa Bwana, angalia atakavyoomba, ataomba hivi: Baba, katika jina la Yesu, na yasogeze yale maombi yangu, huyu atakayekuja awe na gari aina ya Prado. Sema amen.